Habari zenu wapendwa, natumai wote mko poa. Leo katika kipindi chetu cha mapishi tutaenda kujifunza kupika mlenda kwa kutumia vitu vinavyoonekana hapa, ambavyo hizi ni bamia na haya ni majani aina ya msusa. Hivyo ndio vitu muhimu katika kuandaa pishi letu la leo. Haya, twende. Katika kuandaa pishi letu la leo, hatua ya kwanza tunaanza kuchambua msusa kama inavyoonekana hapo. Unachambua vizuri na kisha kamba kamba zote zinatoka ili isikusumbue katika kupika.
She just needs some dirty love, dirty love. Anaitwa nani?
Step inayofuata ni kuosha mboga yetu kama inavyoonekana. Unatakiwa uoshe vizuri kutoa mchanga. Baada ya hapo ni kukatakata. Kwenye kukatakata unatoa ile ya juu na chini, alafu unakata kwa size yote ambayo unapenda wewe. Mimi nimependa size, lakini unaweza kupenda size nyingine ambayo utaitumia. Unakata. Baada ya kukatakata mboga zetu, hatua ya mwisho ni kupika. Na kama mnapoona ndo tumeandaa maji yetu yakichemka, tunatia mboga zetu kwa ajili ya kuzipika vizuri. Baada ya kuzichanganya vizuri, tunaacha zichemke ili baadaye tuweke karanga. Kipindi mboga yetu inaendelea kuchemka, inabidi tutie chumvi ili mboga iwe na chumvi vizuri. Unakoroga hiyo chumvi ishike vizuri. Alafu baada hapo unaacha ichemke kidogo ili tuje tutie karanga mwishoni. Baada ya dakika chache sasa mboga yetu aina ya mlenda iko tayari. Na kiukweli mlenda bila karanga bado hujawa mlenda. Sasa naenda kutia karanga zangu kama mnavyoziona. Kwa mimi nitatia vijiko viwili. Sijajua na wewe uko mpenzi mtazamaji utapenda uweke karanga kiasi gani, upendeleo wako tu. Natia karanga zangu vizuri. Kama mnavyoona mboga yetu iko tayari, karanga zimechanganyikana vizuri. Huu ndio mlenda sasa. Na sifa ya mlenda ni kuvutika kama mnavyoona, haupo kama maji. Unakoroga mlenda, mlenda, mboga yetu iko tayari. Huu ndio mlenda sasa. Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona mboga yetu iko tayari, tayari kwa ajili ya kuliwa, na inapendeza zaidi utumie ugali. Jamani, mlenda huwezi kulia na wali. Mlenda wetu unameremeta jamani, unang'aa. Asanteni kwa na sisi kuanzia mwanzo tumeanza mpaka sasa hivi mwisho. Tunawashukuru sana kwa kuchukua muda wetu kwa ajili yetu jamani, asanteni.